Jenis Morande Okemwa alikuwa ni mkufunzi na ni mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma katika chuo kikuu cha Chuka University. Mpenzi msikilizaji, tukiendelea kuongea hivi, mkiangalia tu hapa, hawa ni wenye wamekuja hapa tu kuhudhuria na kutazama vile hii mazishi inavyoendelea. Kisha na maana tukisema BESS TV, hii ni BESS TV inaendelea kukuletea taarifa murwa hapo kesho. Mpenzi msikilizaji, hii leo ni tarehe 4 mwezi wa 8, mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 tarehe 4, tukiendelea tu kumwomboleza mwenzetu Jenis Morande. Jenis Morande ni mkufunzi ama mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Chuka University. Alikuwa anasomea katika ile nini ya ualimu, alikuwa anafanya somo la hesabu na biolojia. Ilikuwa bahati mbaya huyu kijana wetu alikuja akatushika akatufunga. Kisha na maana alikuwa na wazazi wake hapo nje wakiwa wakipiga gumzo tu kidogo. Alienda akalipa fees shuleni. Alipolipa fees shuleni, alimalizia kurudi nyumbani akachukua sumu akakunywa hiyo sumu na akafariki. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia upande huu, hawa ndio wanaendelea tu kumwomboleza huyu, alikuwa rafiki yao wa ndani sana. Hii sasa ikiwa ni mwendo wa saa 3 usiku, kesho ndio tunaenda kumwomboleza. Tunaenda kumwomboleza huyu Jenis Morande. Hapa ni sehemu ya Rigoma Ward. Rigoma Ward iko katika Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Tungali tunasubiri hapo kesho wenzake wakuje kutoka chuo kikuu cha Chuka University huku Meru. Huyu ni mwanafunzi ambaye alikuwa ni mwerevu sana na alikuwa mjeledi sana, ndiye alikuwa anapenda. Haya mpenzi, sasa ukitazama hawa ndio wacheza densi wanaendelea tu kumtazama na kusherekea na yeye, ingawa sauti iko mingi sana hapa. Sasa tunashangaa BESS TV imetembea, ukiangalia tu ndio hawa wanaendelea tu hapa, ukiangalia huko juu wote wanaendelea kumwomboleza Jenis Morande. Jenis Morande alikuwa ni amesaliwa katika kijana wa pili katika familia yao, lakini sasa mpenzi mtazamaji, BESS TV hailali, inaendelea kufanya udukusi dukusi, kutembea na kujua yale ambayo yanaendelea kujiri. Sasa hii ni kilio, wanaendelea kulia. Mvua imenyesha hapa tele tele, lakini tungali tunakesha kama BESS TV ili tumuomboleze huyu kijana. Alikuwa shupavu na mjeledi na mweledi kabisa katika kutazama hii maneno yote hapa. Hii ni Kenyerere. Hapa ni Kenyerere katika eneo wadi Rigoma Ward, Kitutu Masaba constituency. Mpenzi mtazamaji, kesho tunakuomba ututembelee katika tovuti yetu ya YouTube ambao tutatazama tukimsikiza na kumuomboleza huyu Jenis Morande. Kesho ndio atazikwa na atapelekwa pale makaburini. Tukitazama tu huko juu, huko ndiko anaenda kushikwa hapo kesho. Sasa tunawaomba kesho msubscribe kwa YouTube yetu ya BESS TV Channel 1. Tunashukuru. Hii ni usiku na ni mwendo wa saa 4 sasa, inaelekea kuwa saa 4. BESS TV inakesha hapa hadi kesho. Sasa tukitazama hawa ni wenzetu wanaendelea kumwomboleza Jenis Morande. Ukimtazama su hapa hivi, angalia tu, hii ni kilio, anaendelea kulia. Msifikirie anaendelea kudansi. Hii ni kulia, anaendelea kulia. Tunashukuru, tunashukuru na tunafunga, tunawakaribisha kesho mkuje. Asante, tunashukuru. Asante mtazamaji. Hii ni BESS TV, tunashukuru. Thank you.